Wito wangu kwa watu wa Njombe, moja ni kutunza vyanzo vyetu vya maji, lakini mbili, upandaji wa miti inayozingatia urafiki kwenye vyanzo vya maji. Maana tunao miti ambayo ni rafiki kwenye vyanzo vya maji, lakini tunao miti ambayo pia ni adui kwenye vyanzo vya maji. Unapanda mti, mwisho wa siku chanzo cha maji kinakauka. Kwa hiyo sisi tumehamasisha maeneo yote ya mkoa ambayo tuna vyanzo vya maji, kwanza zoezi la upandaji wa miti lifanyike. Lakini kwa kushirikiana na ofisi zetu za mazingira, idara yetu ya misitu, taasisi ya TFS na wenzetu wa NEMC, wananchi wapate ushauri wa miti gani wanaweza wakaipanda kuzunguka vyanzo vya maji ili tupate faida zote mbili, miti na maji. Lakini la pili ni kuwaomba wananchi wa Njombe, sisi ni mabingwa kwenye eneo la upandaji wa miti, sio kampeni kubwa kwenye eneo letu. Tunachokihamasisha sasa ni watu wa Njombe pia kuchangamkia fursa ya zao la miti biashara katika eneo lingine, kwa maana kwamba miti ya matunda. Kwa hiyo waone pia kwamba fursa ya miti ya matunda ni fursa ya miti biashara, kama ambavyo wanaweza wakatumia miti mingine kwenye uuzaji wa mbao, uuzaji wa nguzo, uuzaji wa mirunda na bidhaa nyingine kutokana na miti. Ni waombe na kuhamasisha wana Njombe, tunao fursa kubwa sana ya kilimo cha zao la parachichi. Tuna wawekezaji wengi sana ambao wanakuja sasa kwenye si tu kununua parachichi, lakini kuweka viwanda ambavyo vitaongeza thamani kwenye parachichi. Ni waombe kila mtu kwenye makazi yake ya nyumbani anaweza akabakiza mti mmoja miwili kwa ajili ya kivuli, lakini wapande miti ya biashara ambayo ni miti ya matunda. Sasa kwa maeneo mengine ya Njombe unaweza kupanda parachichi, lakini kwenye maeneo kama ya Makete unaweza kupanda miti kama apple, na wazalishaji wa miche ya apple tumewapa ruzuku kidogo kwa ajili ya kushusha gharama ya uzalishaji wa miche ya apple kutoka 10,000 ya 9 wauze kwenye shilingi 6,000, 5,000, 7,000. Kwa hiyo nione kwamba hiyo ni fursa. Lakini kikubwa wote tunaungana ofisi ya makamu wa rais Tanzania kuweza kuadhimisha siku ya mazingira duniani kwa kupanda moja, miti biashara; mbili, miti inayozingatia kuwa rafiki wa mazingira hususan kwenye eneo la vyanzo vya maji. Tukiendelea kwa maisha watu wa Njombe, tumepata hasara kubwa sana kwenye uchomaji wa miti, hasara kubwa sana kwa miaka mitatu, 21, 22, 22, 23, 23, 24. Njombe ina hasara inayotokana na uchomaji wa moto kwenye misitu zaidi ya shilingi bilioni 100. Tumezielekeza mamlaka za serikali za vijiji watunge sheria ndogo ndogo ya kuadhibu uchomaji hovyo wa maeneo yao, kwa sababu mioto mingi inatokana na uchomaji, usafishaji wa mashamba. Mtu anasafisha shamba lake mabua ya mahindi, moto unamshinda, unashika shamba la miti, unateketeza maekari ya miti. Sasa tumesema serikali za vijiji wawe na sheria ndogo ndogo za namna ya kutusaidia kwenye kudhibiti mioto kwenye hayo maeneo. Lakini tumeelekeza serikali za vijiji wasimamie vyanzo vyote vya maji, miti inayopandwa kule iweze kuwa ni miti rafiki wa vyanzo vya maji na ilindwe na itunzwe ili tupate miti lakini pia tupate maji. Tunawashukuru wenzetu wa NEMC, na sisi kama mkoa wa Njombe tuko tayari kuwa na ushirikiano na NEMC kanda yetu, na Njombe paoneni ni nyumbani wakati wowote.